Napenda kuchukua fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya nchini kwetu ya kuwaletea maendeleo wananchi, na kama ambavyo tunashuhudia leo. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kukuamini kwanza wewe na kutuamini sisi sote viongozi ambao tuko hapa, na kwa ushirikiano mkubwa tunaendelea kumsaidia kuleta maendeleo hapa nchini kwetu. Napenda pia Mheshimiwa Waziri kuchukua fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe kipekee kwa kukubali kuja kutuwekea jiwe la msingi, pamoja na changamoto mbalimbali kama zile za corona, lakini umeweza kufika. Tunafurahi sana sana. Watumishi wenzangu, nadhani pia na nyie mna. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri, TAEC ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 7 ya mwaka 2003 na kupewa majukumu makubwa mawili. Kwanza, kinga na kudhibiti matumizi salama ya mionzi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia inaendelea katika nchi yetu kwa usalama kabisa. Kwa kufuata kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu, TAEC imeendelea kuchapa kazi na kufanya majukumu yake kwa ufanisi. Ndio maana mpaka sasa ndani ya muda mfupi tumekwisha kuorodhesha mafanikio zaidi ya 30. Napenda niendelee kuahidi mbele yako Mheshimiwa Waziri kuwa tutaendelea kuchapa kazi kwa kasi na nidhamu chini ya uongozi wako mahiri na uongozi wa Mheshimiwa Rais ili kuondosha kabisa changamoto zote ambazo zinatukabili katika ngazi yetu. Mheshimiwa Waziri, serikali ilianzisha mradi wa kujenga maabara changamano ya kisasa katika makao makuu ya Tume ya Nguvu za Atomiki hapa Arusha kwa lengo la kuiongezea uwezo wa usimamizi na uendelezaji wa matumizi salama ya nguvu za atom nchini. Hata hivyo, katika kuongeza uwezo huo, serikali iliona umuhimu wa kuwa na maabara changamano ya kisasa na yenye uwezo wa kiuchunguzi ili kuimarisha usimamizi wa uchimbaji wa madini ya urani pale yatakapoanza kuchimbwa, pia kuboresha huduma za maabara ili kulinda wananchi na mazingira dhidi ya matumizi yasiyo salama ya teknolojia ya nyuklia na kuongeza wigo wa mafunzo kwa vitendo kwa programu za sayansi na teknolojia ya nyuklia hapa nchini, ikiwemo usalama wa nchi katika mambo ya nyuklia. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa maabara changamano ulikamilika na kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa tarehe 29 Aprili mwaka jana, na hapo serikali ilitoa shilingi bilioni 2.3 au kwa makadirio 0.4 zilizowezesha kukamilisha ujenzi huo. TAEC inatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais ndugu Joseph Pombe Magufuli kwa kutoa fedha za ujenzi huo. Baada ya awamu ya kwanza kukamilika tarehe 9 Septemba mwaka jana huo huo, serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania iliingia mkataba na mkandarasi Linju Development Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa maabara changamano awamu ya pili, baada ya kushinda zabuni kwa vigezo vyote ikiwemo kuwa na gharama nafuu hasa ukilinganisha na makampuni mengine zikiwemo taasisi zetu za umma ambao walileta Makadirio makubwa sana ambayo yanafikia au kuzidi 60% ya gharama za mkandarasi huyu. Maabara changamano ya awamu ya pili inakadiriwa kuwa na ukubwa wa mita mraba 10,500, ambapo kutakuwa na maabara 8 kwa ujumla wake za kiuchunguzi na kituo cha mafunzo ya usalama na kinga dhidi ya madhara ya mionzi, na itakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi mbalimbali, watafiti wa ndani na wa nje ya nchi, wanafunzi, wafanyakazi wanaojishughulisha na masuala mbalimbali ambao tunakadiria watakuwa wapatao 2,200 kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri, kufikia tarehe 19 Septemba 2019 mkandarasi alikabidhiwa site hii na kazi hii na kuanza ujenzi mara moja. Ili kukamilisha ujenzi wa maabara hii itahitajika bilioni 10 Tanzania za fedha ya Kitanzania bilioni 10.4, na mpaka sasa ujenzi unaendelea vizuri sana, ambapo hadi leo hii umefikia 28% katika mpango wa utekelezaji wa mradi huu. Hadi sasa tumefikia 21% na tuko mbele zaidi ya 7%. Maana yake tuko mbele mwezi mmoja zaidi kadri ambavyo tulikuwa tumekadiria.
Mkandarasi nakupongeza sana, uendelee hivyo hivyo, maana sije nikarudi tena baadaye tukaanza kugombana. Mara nyingi tukienda kwenye miradi tumekuwa tukigombana na wakandarasi, hawafanyi kazi yao kwa wakati, hawafanyi kazi vizuri, lakini wewe kazi yako tumeikagua, kwa kweli ni kazi ambayo imefanyika vizuri sana na inafanyika kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba uendelee hivyo hivyo, na tunatarajia kwamba utaimaliza kabla ya muda ambao umepangwa. Kwa hiyo ukimaliza mapema itakuwa vizuri zaidi, ili Watanzania na hata Watanzania pamoja na watumiaji wa maabara hii nje ya nchi waweze kuanza kuitumia mapema, ili malengo ya serikali ya kuweka maabara hii yatimie mapema zaidi. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyosema, ujenzi wa maabara hii ni sehemu ya juhudi na mipango ya serikali katika kuimarisha afya na usalama wa wananchi na mazingira kwa ujumla. Maabara itakapokamilika itaongeza ufanisi wa kufanya tafiti mbalimbali katika sayansi ya nyuklia ambazo zitasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kiusalama. Pia maabara hii itaongeza uwezo wa nchi katika kuchunguza na kuimarisha usimamizi wa uchimbaji wa madini ya urania, ambapo kuna ujazo wa takriban jumla ya tani 73,480 kwenye eneo mbalimbali katika nchi yetu. Pia maabara hii itaboresha kwa kiwango kikubwa huduma za tume katika ugunduzi wa viasili vya mionzi kwa ajili ya kulinda wananchi na mazingira kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, nimeeleza kuwa kukamilika kwa maabara hii changamani ambayo ninaenda kuweka jiwe la msingi vipunde kutaongeza upimaji wa sampuli za vyakula kutoka sampuli 27,000 hadi kufikia sampuli 40,000 kwa mwaka. Lakini pia kutaiwezesha tume kuhudumia watu takribani 2400 ukilinganisha na sasa wanahudumia watu 1600 kwa mwaka. Lakini pia maabara hii itaiwezesha tume kutoa mafunzo kwa mujibu wa sheria kwa takriban wafanyakazi 1600 ikilinganisha na uwezo wa sasa wa wafanyakazi 300 tu. Hivyo ninatoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali na watu binafsi, watafiti na wananchi kwa ujumla kutumia fursa hii adhimu ili wanufaike na uwepo wa maabara hizi. Kama nilivyosema, awamu ya kwanza imekamilika na inatumika. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuanza kutumia sasa uwepo wa maabara hizi ambazo zimejengwa, lakini hii awamu ya pili itakapokamilika, basi tutakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo naomba sana wananchi watambue jitihada za serikali Na waje kunufaika kwa kutumia maabara, kwa sababu lengo ni kuwahudumia wananchi, kuhakikisha kwamba tunawalinda dhidi ya mionzi na kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya mionzi salama. Napenda kutoa wito kwa mkandarasi na msimamizi wa kazi kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa kiwango cha hali ya juu ili hii maabara changamani ianze kufanya kazi kwa wakati. Nimemwona mshauri elekezi ni Mtanzania mwenzetu, na kwa kweli nikupongeze. Hili jengo ni zuri kubwa, umelitengeneza na umebuni mchoro na kuliandaa vizuri. Kwa hiyo naamini utalisimamia ili pia likamilike kwa uzuri huo huo ambao umeuweka katika michoro yako. Kwa hiyo naamini kwamba hapa hakuna kulala mpaka maabara ikamilike. Mkandarasi, mshauri elekezi, hakuna kulala mpaka jengo hili likamilike. Basi ndugu zangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kushukuru tena management ya Tume ya Nguvu za Atomiki kwa kunialika katika hafla hii muhimu, na isingekuwa ugonjwa wa corona hapa pangekuwa hapatoshi. Tungekuja, tulikuwa tumealika watu wengi, lakini kutokana na hii changamoto basi tumeona tu tufanye kwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwamba mikusanyiko ya nje isiwe na watu wengi kwa ajili ya kujikinga. Lakini kupitia vyombo vya habari Watanzania wataendelea kuona kazi ambayo serikali yao ya awamu ya tano imeendelea kuifanya kwa dhati. Mambo kama haya yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani, lakini rais wetu wa awamu ya tano anaweka vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaonekana haviwezekani kuonyesha kwamba inawezekana, na kila wakati amekuwa anasisitiza kwamba nchi yetu ni tajiri. Tukiendelea nidhamu katika ulipaji wa kodi na tukaendelea nidhamu katika matumizi ya fedha za umma, ninaamini pia tutaendelea kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuweka jiwe la msingi katika maabara mtambuka, maabara changamani.
Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Tusimame juu wote tupige makofi mengi. Jacob, piga makofi mengi tafadhali. Na sasa Mheshimiwa Waziri kwenye viti vya mbele, lakini wale ambao hawapo nitaomba mnaweza kuisogelea kuweka picha sawa. Hiyo ni management ya TAEC, wakurugenzi wale wakuu wa idara mbalimbali. Asanteni. Naomba sasa wakuu.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.